Hamjambo watazamaji, mimi ni Dkt. Revathi Ramaswamy kutoka Apollo Secunderabad. Ningependa kushiriki nanyi taarifa muhimu sana na inayohusiana sana na wakati wa sasa, nayo ni kuhusu uzazi wa mpango. Leo hii, utamaduni wetu umefanana sana na ule wa nchi za Magharibi. Wasichana wengi ambao hawajaolewa wanashiriki ngono, na unachopaswa kujua ni kwamba tafadhali wasiliana na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake ili upate ushauri sahihi wa uzazi wa mpango au jinsi ya kuzuia mimba isiyotarajiwa. Kwa nini hili ni muhimu sana? Kila mimba isiyotarajiwa unayokuja kwetu ukiomba kutoa mimba hutumiza sana, kwa sababu kila utoaji mimba unaweza kuharibu ndani ya mfuko wa uzazi, yaani utando wa ndani wa mfuko wa uzazi. Kuna uwezekano mdogo kwamba huenda usiweze kupata mimba tena, yaani utasa wa baadaye. Utoaji mimba unaweza kuja na matatizo yake pia. Kwa hiyo, huoni kwamba ni muhimu sana kupanga jinsi ya kuepuka kupata mimba? Kuna chaguzi nyingi sana zilizopo, na hasa kwa wasichana, unahitaji kuhakikisha udhibiti uko mikononi mwako. Na katika hali hii, chaguo bora ni kidonge cha kupanga uzazi cha kumeza ambacho daktari wako atakushauri. Kuna kitu kinachoitwa kidonge cha dharura cha kupanga uzazi ambacho unakunywa mara tu baada ya kufanya ngono, lakini singekushauri kutumia hicho kwa sababu kina kiwango cha kushindwa na kinaweza kusababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida ya damu. Baada ya yote kumalizika, unabaki umechanganyikiwa kama kweli umepata mimba au hujapata mimba. Kwa hiyo nakushauri, tafadhali wasiliana na daktari wako wa magonjwa ya wanawake ili upate ushauri sahihi wa kupanga uzazi. Jilindeni wasichana wadogo huko nje.